Shirika la Moving the Goalposts MTG limeendeleza harakati za kukomesha dhuluma dhidi ya wasichana eneo la Wema, gatuzi dogo la Tana Delta, kaunti ya Tana River. Kupitia shirika hilo, wasichana 200 wameshirikishwa kwa mchezo wa soka ambao umetumika kuhamasisha kuhusu haki zao. Kwa mujibu wa afisa wa afya ya uzazi wa shirika hilo Alice Tama, tangia kuanza shughuli zake humo, visa vya mimba za utotoni vimepungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa kila mwaka mwezi wa 8 huwa tunafanya shughuli kama hii ya leo, ambapo huwa tunacheza mpira kuhamasisha jamii kuhusu gender based violence. Na sana sana hapa Wema mahali tuko na wasichana 200 ambao already wako kwa program ya MTG, na huwa wanakutana na yule staff ambaye ako hapa na wanacheza mpira kila Saturday. Na huo mpira kwetu tunaichukua kama safe space. Hapa sasa ni kama safe space mahali wasichana wanaweza kuja wakaongea mambo yale ambayo maybe wako na issue nayo. Kenye kilituleta hapa Wema ilikuwa cases mingi sana za teenage pregnancy. So wakati tulikuja hapa teenage pregnancy ilikuwa juu na sasa imeanza kwenda chini. Imeanza kwenda chini sababu wasichana wetu wameanza kujua their rights na kutilia maanani masomo. Sisi kama MTG huwa tunapeana bursaries to the MTG registered girls, and one way to end all these issues that the community has is to make sure that hao wasichana wamebaki kuwa shule. So wakiwa shule hawataolewa mapema, wakiwa shule hawatapata mimba za mapema.
Ili kuendeleza hatua zilizopigwa, idara ya jinsia kaunti ya Tana River sasa inapania kushirikiana na MTG kushirikisha wasichana wengi zaidi kaunti nzima kupitia michezo ili kupata fursa ya kuhamasishwa zaidi kwa masuala ya afya ya uzazi na haki zao kwa jumla. Millicent Akinyi ni afisa kutoka idara ya jinsia kaunti ya Tana River.
MTG kwa saa hii tuliongea na kuna maelewano tu ikamilike ili tuweze kukuwa na ushirikiano, tuweke MOU baina ya county government na MTG ili tuweze kufanya kazi ku prevent gender based violence through football. Hiyo iko na tutasimama imara kufanya kazi pamoja, si hapa pekee Delta peke yake, tunaangalia tuangazie, especially tumesema kwamba tutaianza siku ambayo tutakuwa tunasherekea siku ya mtoto wa kike, the day of the girlchild, ambayo iko Oktoba 11. Kwa hivyo tunaangazia vile tutaleta watoto wetu wa kike pamoja. Kando na hizi teams zenye zimeweza kuperform leo, tunaangazia tutapata teams kutoka kwa kila sub county, ikiwezekana tu launch hiyo siku mchezo ya watoto wa kike wakiaddress mambo na jinsia, dhuluma za jinsia ambazo wanapitia na changamoto zozote zile ambazo wanapitia.
Dennis Maithia, KYTV, kutoka kijiji cha Wema, kaunti ya Tana River.